Yezo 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 woza. Jama, nipenda kusema asante kwa yeyote ambaye amekaa karibu na Kitivo TV muda huu hapa. Karibuni sana kwenye kipindi kizuri ambacho kinaitwa Fuku News. Fuku Nyua, kwa majina anaitwa Mr. Kitivo. Hii ndio ile sehemu ambayo unapata zile story mob kutoka kwa watu mashuhuri tofauti tofauti. Bana, leo nina exclusive interview na mtaalamu mmoja kutokea pale WCB Wasafi, anaitwa Issa Azam. Unamfahamu? Umfahamu? Wanifuate mimi. You already know? Yeah.
Wala.
Assalamu alaikum.
Salamu.
Bana, naona kwanza umetoka Dar es Salaam umekuja hapa Kigoma na sasa tuko hapa Livingstone.
Ya.
So kuna issue ambazo nimeona ukiwa unazifanya fanya hapo, umeungana na vijana kuhusiana na swala zima la msiba wa mke wa Babu Tale. Kwanza tupende kukupa pole, lakini pia tupende kuwaambia watazamaji wa Kitivo TV muda huu hapa tumeungana pamoja katika msiba huu hapa.
Ya, asante sana.
So tuende kwenye point ya msingi pale Wasafi, wewe unacheza au una play part gani?
Mimi kama mwanafamilia wa Wasafi ambaye ni mtu ambaye kama mpelelezi hivi, askari kimvuli wa timu ambaye napeka habari ambazo ni ngumu kuzipata na mtu kama kawaida huwezi kuingia.
Yeah. Yeah.
Maana sometimes napaki usafiri wangu wa private na kuna daladala, sometimes nakuwa naacha gari natembea na mguu ili nipate habari zile za ndani kabisa, bosi azipate kwa wakati.
So nafasi hii hapo ni kubwa, sio ndogo. Nafasi hii hapa uliipata vipi? Ilikuwaje mpaka ukakuamini Wasafi wakakukabidhi kijiti?
Sifa kubwa kwanza ya Diamond ni mtu ambaye kutwa anakesha kwenye simu.
Yeah.
Yaani anakesha kwenye simu na anajua watu wote ambao wanamposti, ambao wanamsnitch, anawajua wote Diamond. Ndio maana Diamond akiwa kwenye show, mtu ambaye anamposti sana akimfanyia hivi lazima atampa tano, atamshangilia kwa sababu ni mtu ambaye muda wote yupo kwenye simu.
Yeah.
Ni msanii ambaye hatembei ovyo.
Yeah.
Msanii ambaye kumuona ni issue. Ni msanii ambaye akiwa nyumbani yeye ni mitandao na ibada zake basi. Kwa hiyo msanii ambaye kwanza anajielewa sana Diamond.
Okay, so kuna story fulani ambazo nimezinyaka kistreet, mbali na kuwa mwanafamili wa Wasafi, kuna issue ambazo nimezidaka kuwa wewe una undugu fulani na wakina Alikiba, wakina Abdukiba. So kuna ukweli gani hapa nyuma pazia?
Hii sitoongelea. Unajua Wasafi ukimwongelea mtu kwanza unampa kiki.
Yeah.
Hiyo nakupa hiyo kwamba Wasafi ukimwongelea mtu unampa kiki.
Ndio. Yeah. Ki.
Sasa siwezi kujibu no yes, lakini hatuwezi kuongelea hiyo issue. Tutaongelea Wasafi na muziki wa Wasafi na mambo ya Wasafi, lakini sisi Wasafi tunawalisha watu. Yaani mtu akiwa na bifu na Wasafi, yeye anufaika sana. Ndio maana Diamond anasema sasa hivi kila mtu afanye yake.
Yo.
Imba muziki wako, pambana na muziki wako, pia kazi zako. Tuache na njia zetu. Ndio maana tumeamua kabisa kama kipindi hiki cha corona ambacho ni kigumu sana, tukaona ni msanii gani ambaye hii corona anaiweza?
Yeah. Yeah.
Zuchu. Tukamwambia Zuchu, pambana na corona.
Yeah.
Kaweza na yupo juu kabisa Zuchu, na juzi kachukua tuzo yake ya YouTube anayo, ingawa nashangaa sana wengine hawa.
Mtoto yuko fresh nakubali. Yeah.
Mungu afanye wepesi wawe kama sisi. Unajua bana, hatupendi kuwadharau wengine, lakini tunaumia sana kuona mtu ambaye anajikakamua ukiana wewe wakati wewe uko tayari uko level nyingine kabisa.
Yeah.
Nashukuru sana niko nyumbani hapa Kigoma na nilikuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha Simba.
Ndio.
Kuna wasanii wengi sana ambao Diamond hakuwaona.
Yeah.
Kwa niaba ya Simba nimekuja hapa, nimewaona, nimeongea nao.
Yeah.
Basi Diamond taarifa zinamfikia kwa wakati na majibu atayaona.
Ndio.
Yeah.
Okay, swali la mwisho kwa haraka haraka kidogo. Diamond Platnumz ana vitu vingi sana pale Wasafi. Tunaona ana Wasafi FM, ana Wasafi TV, lakini ana lebo ya WCB Wasafi. Wewe ni kwa nini ulipenda kuwa askari mpelelezi? Ukupenda labda kupata nafasi ya presenter pale nini au kitengo kingine?
Mimi kwanza ukiondoa kuwa mwanafamilia wa WcB, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram ukiandika tu Issa Azam pale chini nakuletea balozi wa kampuni fulani ya usafirishaji China to Chicago.
Yeah. Yeah.
Mimi naishi China.
Ndio.
Naishi China na ni marketing manager wa Chicago. Na ukija ofisini kwetu pale Uhuru na Msimbazi, ofisi yangu ni namba 3, full kiosk, full AC.
Toshka. Yeah.
Ukija pale nitakukaribisha. Lakini nje ya usafirishaji, ukiingia usiku muda wa popo nakuwa mtu mwingine kabisa.
Yeah.
Tuna show love na Wasafi, lakini kija kwenye swala la mzigo tunakuwa hakuna kundi, lakini kwenye swala la muziki na roho mbaya kaka.
Yeah.
Yeah.
Yaani kama umpendi Diamond basi maana mimi sikupendi. Iko hivyo.
Okay, anyway, so wewe ni mtu ambaye huwaga unapata sana nafasi ya kukaa karibu na Diamond, mnakula meza moja.
Yeah.
So Diamond ni mtu wa aina gani kwa fasta fasta?
Yeah.
Maana ukiwa mtaani, oh, Diamond anavimba nini? So nyi watu wa karibu ndo mnajua historia yake.
Diamond ni mtu ambaye kwanza hapendi dharau.
Yeah.
Na cha pili anapenda kumuona mtu anajitoa, yani mtu ambaye anafanya kazi, mtu ambaye anapambana na ambacho anacho. Anapenda kuona mtu anafanikiwa.
Yeah.
Na Diamond anafurahi sana kumsaidia mtu na akaenda.
Ndio.
Yaani mtu amsaidie kwa afanikiwe. Anafurahi sana. Ndio maana Diamond kwenye swala la msaada haangalii dini yako wala kabila yako wala mtokea mkoa gani wala ukoje. Yeye anakusaidia tu. Na Diamond ameipa hadhi, ameipa heshima sehemu ya madensa.
Ndio.
Madensa walikuwa wanadharauliwa sana na watu. Ah, wewe mtu wa viuno tu, mkatikaji tu.
Yeah.
Diamond kawapa heshima. Diamond akipigwa simu za show zake Uingereza, Ujerumani, akipigwa simu Diamond anasema siwezi kuja kwenye show hiyo kama sina madensa.
Yeah.
Ile ni kuwapa heshima.
Madensa.
Lakini wasanii wengine wanakwenda nje bila madensa kwa sababu gani? Wanachukua fedha wanakula wenyewe, tamaa. Lakini Diamond hana tamaa. Akipewa milioni 30, milioni 100, milioni 90 anagawa na madensa. Kwa ni mtu ambaye ni vigumu sana kustaki kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ana kitu kikubwa nyuma ya watu.
Yeah. Yeah.
Sisi na familia zetu, wake zetu tunaishi kutegemea Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond anaamini kabisa mimi ndo role model wa watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikistaki kuna watu wengine huko maisha yao yatakuwa ni magumu.
Wanalulu.
Kwa hiyo sasa risk Diamond anazotoa, Diamond risk ambazo anasaidia watu inamfanya Diamond awe na nguvu kubwa sana kwa sababu anatoa kwa roho moja. Kwa hiyo bwana Diamond ni mtu mmoja, mtu ambaye anapenda kutoa, na nikujuze tu kwamba mimi napokaa maji yangu nayotumia, maji naoga pale kule ni mkono wa Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana kiukweli siwezi kumuelezea kiukubwa, ila naam.
Issa Azam. Okay, basi nishukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana bwana wa Kigoma.
Jamaa, nipende kusema asante kwa wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka kufikia tamati. Kwa majina naitwa Mr. Kitivo. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, jitahidi usubscribe kwa sababu hii ndio ile sehemu ambayo unapata zile exclusive interview na za kijanja kabisa, au vipi? You already know. Ni cheki kwenye Instagram yangu natumia Kitivo Mr. Nilikuwa na Issa Azam. Yeah.